Kama ambavyo mnavyoona hapa tuko site, tumeingia hapa sasa hivi, tumeingia sasa hivi hapa kutokea site, na leo tulikuwa katika maeneo ya Tegeta, tulikuwa katika maeneo ya Mikocheni, katika maeneo ya Mwenge kupitia Manzese na pamoja na Kinondoni. Na kule kote tumepata watuhumiwa mbalimbali ambao wanadurufu na ambao wanaingiza nyimbo kwenye kompyuta wakiziweka kwenye memory card, kwenye flash pamoja na kwenye CD. Nataka niwaambie zoezi hili ni zoezi endelevu. Nataka niwaambie wafanya biashara wote wanaofanya biashara hizi za kuuza movie, za kuuza DVD na CD kwamba wauze DVD au CD zenye stika za TRA. Hata kama unauza movie za nje, naomba uuze movie ambazo zina stika ya TRA. Jitahidini mnaouza na kununua mnunue vitu hivyo, kwa maana kila mmoja ni lazima azingatie na afuate sheria. Kipindi hichi ni kipindi cha kufuata sheria. Masuala ya ujanja ujanja hayatakiwi katika kipindi hichi cha awamu ya tano. Na kuna baadhi ya watu ambao wanapita katika taasisi mbalimbali wakijaribu kuomba huruma ili kompyuta zile zinazodurufu CD ziruhusiwe katika ziendelee kufanya shughuli hiyo. Nataka niwaambie zoezi hili la kukamata wezi wa kazi za sanaa ni zoezi halali na linafanyika kwa mujibu wa sheria. Mwache ujanja ujanja, fuateni sheria. Tutawakamata kila mahali, na si mkoa wa Dar es Salaam tu, ni mkoa, ni katika nchi nzima. Nchi nzima zoezi hili litaenda. Nataka niwaonye wafanya biashara, acheni kuuza kazi ambazo hazina stika TRA. Tujifunze jamani kulipa kodi kwa maendeleo ya nchi yetu. Tuache ujanja ujanja, msifanye biashara za ujanja ujanja. Tuache biashara za ujanja ujanja, tufanye biashara halali ili kila mtu apate haki yake. Wasanii wapate haki yake, serikali ipate haki yake, na pamoja na nyie mnaouza pia muweze kupata kipato chenu ili muweze kula pamoja na familia yenu. Kila mmoja lazima ale mapato halali, asifanye biashara zisizo halali. Acheni kudurufu CD, acheni kuuza movie zisizokuwa na stika TRA, acheni kuuza CD. Kukumbukeni nchi kama vile India. India pato lake kubwa katika nchi ya India ni movie. 65% ya pato la India ni movie. Na ndio maana serikali sasa imekuwa makini na kuhakikisha kwamba inapata mapato kupitia kazi za sanaa. Kazi za sanaa ni pesa nyingi serikali inakosa, mabilioni ya pesa yalikuwa yanaingia kwa wanyang'anyi. Sasa hivi serikali ya awamu ya tano imesema hapana, kila mmoja lazima auze kazi halali. Na hawa wanaodurufu durufu hawa ndio wanaikosesha serikali mapato, nao tunasema tutawakamata kila mahali. Anayeuza CD hazina stika TRA tutamkamata, iwe movie za nje, iwe movie za ndani, iwe DVD, iwe CD, tutakukamata kama unauza hazina stika TRA na tutachukua mzigo wote. Kwa hiyo epuka hasara, acha kuweka kompyuta, acha kuuza bidhaa feki ambazo hazina stika TRA. Tulipe kodi kwa manufaa ya nchi yetu.
Hadi sasa hivi labda mkurugenzi, ni watu wangapi ambao mmewakamata kwa haraka makadirio?
Na nataka niwaambie mpaka sasa tumewakamata watu wengi sana. Tunakadiria watu wengi wasiopungua zaidi ya watu 80, na wote hao tutawapeleka mahakamani. Na tumekamata mali nyingi feki zenye thamani kubwa tu. Nataka niwahakikishie kwamba kila aliyekamatwa atafikishwa mahakamani, na muda si mrefu, kama sio wiki ijayo, naamini kwamba watu watafikishwa mahakamani, wale wote wezi na walioiba kazi za wasanii. Tunataka wasanii wa Tanzania sasa waendeshe mabenzi, wasanii wa Tanzania wajenge majumba yao, wavae nguo nzuri, waishi maisha mazuri kupitia kazi zao. Wizi katika nchi yetu wa kazi za sanaa hatutaki tena. Kila sehemu, kila uchochoro. Kumbuka juzi mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda amenipa milioni 10. Ile milioni 10 sio bure ile. Ile naifanyia kazi kweli kweli. Ni kufanya chachu kwamba tufanye kazi kila kona, mpaka ndani ya uchochoro. Hata ndani ya nyumba yako tutaingia kama unakuwa una kompyuta na durufu. Hatutaona aibu kuingia mahali kokote. Na kuna wakubwa wananiletea message kwamba napitia sehemu ambazo zina watoto wao. Naomba mniache jamani nifanye kazi. Sitajali mkubwa wala sitajali mtoto wa nani. Uwe ni mtoto wa mkubwa, iwe ni mtoto wa kigogo, umekosa, umeiba kaza sana, tutakukamata na hatutakuonea aibu. Naambieni wakubwa wote, vigogo wote, waambieni watoto wenu watoe kompyuta zao, waache kuuza bidhaa ambazo hazina stika TRA. Tutawakamata wote bila kujali ni mtoto wa nani.
Msama, wale ambao wanapingana na wewe labda nao unawaambia nini?
Na kuna baadhi ya watu ambao wanapingana na mimi wakijaribu kunichafua chafua ili nivunjike moyo kufanya hii kazi. Lakini nataka niwaambie, chafueni sana, semeni sana, piteni kila mahali mseme, mimi sitaacha.
Mtu mmoja atatumika kwa ajili ya kuokoa watu wengineo. Nitapambana na hawa wezi bila kuchoka, hata mseme nini. Mimi ninafanya kazi yangu kwa mujibu wa sheria.